Bismillah. Leo tuna herufi dal na dhal. Dal na dhal. Dal tumeshasoma. Kwa hiyo kwenye somo hili Sheikh ametuletea hapa herufi dhal. Dhal hiyo yenye nukta juu. Kwa hiyo dal haina nukta, dhal ina nukta moja juu kama unavyoona hapo. Kwa utakapokutana hizi herufi kwenye maandishi dal au dhal, itakapokuwa haina nukta ujue ni dal. Ikiwa na nukta ujue ni dhal. Na kama tulivyosoma kwa dal ikiwa na fatha utasoma da, dhal ikiwa na fatha utasoma dha. Da dha. Kwa tunaanza kusoma upande wa kulia kama kawaida. Da dha, kisha ba da ha, ba da ha, kisha ha ta dha, ha ta dha, kisha a kha dha, a kha dha, kisha tha ba da, tha ba da, kisha ta ha tha, ta ha tha, kisha ja dha ta, ja dha ta, kisha da ha a, da ha a, kisha dha tha ha, dha tha ha, kisha kha dha da, kha dha da, kisha ba da dha, ba da dha. Huo ulikuwa upande wa kulia. Upande wa katikati dha da, dha da, kisha a dha tha, a dha tha, kisha dha a da, dha a da, kisha ta ha ja, ta ha ja, kisha ha ta dha, ha ta dha, kisha ba da ta, ba da ta, kisha da ba ha, da ba ha, kisha tha dha ba, tha dha ba, kisha ja tha a, ja tha a, kisha a ba ja, a ba ja, kisha mwishoni hapo dha tha ja. Upande wa mwisho nasema dha ja, dha ja, kisha ha ta dha, ha ta dha, kisha tha ha ba, tha ha ba, kisha da ja ja, da ja ja. Wale wanasoma lugha dajaja ni nini? Kisha ja tha a, ja tha a, kisha a dha ha, a dha ha, kisha dha ta tha, dha ta tha, kisha ba a da, ba a da, kisha ta ba kho, ta ba kha, kisha ja ta ja da ta, ja da ta, na mwisho hapo ni kha da da, kha da da. Alafu nasema chini hapo ihfadh, hifadhi, a ba ta tha ja ha kha da na dha.